Jambo, jambo kabisa. Kuna mezali moja ambayo inasema bora uzima, na kwa kweli ni mezali ya kweli kabisa, kwa kuwa unaona kama ikiwa hata mtu akwendaka kumasomo, ikiwa tu angali mzima, shene hii yetu ya YouTube ya Swa ABC Swahili inamsaidia kuweza kujua kusoma na kuandika. Kwa kweli ni ile na wewe imekwisha kukusaidia sana. Tunafurahi kabisa kwa kuwa uko nafata hii shene yetu Swa ABC Swahili kila juma ili kuweza kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Leo tunaendelea na masomo yetu ya mupya ambayo ni ya kuchanga maherufi. Eh? Leo tuko na somo yetu ya mupya ni kuchanga herufi hii B na Y. B na Y. Unajua pia B inaandikwa hivi na unajua pia kama inaandikwa hivi. Kama ujue gisi hii Y inaandikwa hivi na B inaandikwa vile, maana yake zile somo zetu tulifundisha B na Y haukuona ile mavideo. Na hii ni B kubwa na hii ni Y kubwa. Sasa B na Y ikichangwa pamoja inatoa sauti gani? Ha, kitandawili teka, utupatie jibu sasa. Asante, inafurahisha sana. B na Y, ewe mwanafunzi mpendwa, B na Y ikichangwa pamoja inakuya bie. Bie, rudilia. Bie, sema tena. Bie, twende tena. Bie, ndiyo. B na Y ikichangwa pamoja inakuya bie. Bie, bie. Sawa. Sasa ile bie tukiunga ako a inakuya bia. Tukitia ako e inakuya bie. Tukitia pamoja na i inakuya bi. Tukitia na o inakuya bio. Tukitia na u inakuya biu. Maana yake bia, bie, bi, bio, biu. Bia ni bie na a, bie ni bie na e, bi ni bie na i, bio ni bie na o, biu ni bie na u. Tena twende pamoja bana kusudi uielewe mzuri. Bia, bie, bi, bio, biu. Simamisha video, andika ile bia, bie, bi, bio, biu mukae yako, buku lako, sawa. Andika sasa. Elimu, akili inaingia kwenye vidole na kwenye macho, inatoka mkinywa na inaenda kwenye kuwa ubongo. Ndio maana inaomba unaandika, inaomba unaangalia video, inaomba unasema kwa sauti kubwa wakati uko unafuata video. Ile sasa vitu tatu: kuandika, kuangalia, kusema, ndio vinafanya uweze kusoma na kuandika. Akili ilamke, ichamke na uanze kusema vizuri. Asante. Simamisha video ujizoeze. Sawa, asante kabisa. Tunarudilia B na Y kuichanga pamoja na kuya bie. Sasa ikikuwa na A inakuya bia, ikikuwa na E inakuya bie, ikikuwa na I inakuya bi, ikikuwa na O inakuya bio, ikikuwa na U inakuya biu. Sawa. Sasa tunasoma mfano yetu sasa yenye tulitia. Lakini mbele tusome mfano. Je, tunaweza rudilia tena pamoja na wewe? Turudilie. Bia, bie, bi, bio, biu. Sawa. Sasa mfano yetu ni nini? Ni byetu sisi wote hivi vitu vitamu, si byako pekee. Tulizima hapa, tutafuta kutia herufi ambayo haujasoma, tukaona itakuletea magumu, tukaizima, njoo usishangae pale. Tunarudilia mfano, ni byetu sisi wote hivi vitu vitamu, si byako pekee. Sawa, ni byetu sisi wote hivi vitu vitamu, si byako pekee. Aksanti mwanafunzi mpendwa, umefanya maendeleo sana kujifunza hii somo ya mupya. Jizoeze kuiandika, Jizoeze kuisema kwa sauti kubwa. Angalia hii video mara mingi, rudilia hayo kusudi herufi B kuchanga na ye uielewe mzuri gisi natoa sauti bie. Sawa. Bya, bye, byi, byo, byu. Ni vyetu sisi wote hivi vitu vitamu, si vyako peke yako. Hatukutia mifano ya mingi sana, we mwenyewe jitafutia mifano ingine. Kamata vitabu ya Swahili, anza jikaza kusoma. Tuko hakika kama ulishaanza jua kusoma. Herufi zenye utaanza kuwa na magumu ya kuzisoma, usivunjike moyo. Ikiwa ni herufi yenye hatuyasoma, utaisoma tu. Tumipanga herufi zote mu masomo yetu, ujue kusoma na kuandika. Kama kunakuwa herufi ambayo unaiona mu mifano tuko tunatia na hauijue, tunarudilia tena, ni kusema kuko video yenye haujaiona. Hii ni video ya 30 muhii masomo yetu ya kujifunza kusoma na kuandika. Je, umekwisha kuona hizi video zote tangu ya kwanza mpaka ya 30? Kama hapana, tafuta zile video zingine, itakusaidia ujue kusoma na kuandika vizuri. Au tuseme, mtu ambaye huko unapatia hizi mavideo, je, umekwisha kumupatia zote mpaka hii? Kama hapana, mtafutie na zile zingine. Video zetu ziko zinakuwa fupi, hazikamate gharama kubwa wa kuweza kuzipakua au kuzitelecharger, sababu tulipenda kufanya vile sababu isaidie watu wenyewe iko na hali ya kawaida kuweza kuzipata. Asante sana kwa kujiabonner, kufuata hizi mavideo yetu na kupatia hazo wengine. Tena tuchunge somo yetu ingine ya mupya, kujifunza kusoma na kuandika. Usisahau, tumejifunza somo gani leo? B kuchanga na ye inakuya bye. Aksanti, kwa heri kwa siku ingine.